Ambapo mali ya thamani isiyojulikana ya wanafunzi wa shule ya upili ya Daktari Aggrey eneo bunge la Wundanyi kaunti ya Taita Taveta yameteketea kwa moto usiku wa kuamkia leo. Zaidi ya wanafunzi 120 wameathirika baada ya bweni lao kuteketea, wanafunzi hao wakiwa katika kipindi cha masomo ya ziada mwendo wa saa 1 jioni. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Julius Mariki Mwakiwo kutoka eneo hilo, mwalimu mkuu wa shule hiyo amesema kumekuwa na tatizo la umeme ambalo limewasumbua kwa muda mrefu.
Naam, ni katika shule hii ambaye ni shule ya wavulana ya Dr. Aggrey eneo bunge la Wundanyi, ambapo nyuma yangu ni bweni ambalo lilikuwa limeteketea usiku wa jana kuamkia leo, na zaidi ya wanafunzi 120 wamepata kuathirika, vifaa vyao vyote vikiweza kuteketea. Na sasa tutakuwa tunapata kusikia baadhi ya kauli za mwalimu mkuu katika shule hii akidai kwamba huenda ikawa chanzo kikuu ni maswala ya umeme, lakini bado uchunguzi unaendelea kufanywa, huku akitoa wito kwa washikadau wa maswala ya umeme kuangazia swala hili ambalo limekuwa likiwatatiza kwa muda katika shule hii. Na sasa tutakuwa tunapata baadhi ya kauli.
Kwa majina ni Werason Mwalimu. Nilikuwa nikilala katika hii dorm, nimepoteza mzinga, mattress na kulikuwa na nguo zangu zilikuwa hapo ndani.
Mzinga, ukisema mzinga wamaanisha nini?
Yaani metal box.
Metal box ndo mnaita mzinga?
Eh.
Aya, sawa, pengine wewe jongea hapa hivi, songa na wewe tueleze ni nini na nini umepoteza na majina yako nani?
Kwa majina ni Haron Rimba, nimeweza kupoteza metal box yenye ndani ilikuwa na vifaa vya darasani, kulikuwa na notes yenye pia zinahitajika kusomeka tupite mtihani.
Kweli tulishtuka sana tulipopata habari hizi za moto hapa shuleni. Ni kitu ambacho hakijawahi kutokea kwa shule hii, na vile tunajua wanafunzi wetu ni wenye discipline ya hali ya juu, tukashindwa ni kitu gani ambacho kimeleta moto huo. So habari ni kwamba Kenya Power waliitwa mambo ya moto kuchange hizo faces, lakini bado haijafanyika mpaka wakati huu. Hatujajua kiini kamili cha moto, lakini tuna suspect labda ni hizo line za power. Kwa
Sasa jana tena ilitokea usiku kama saa 1, stima zilipotea, alafu baada ya muda mchache tukaona bweni liko kwenye moto. Lakini ningependa kusema kwamba hapa shuleni tuliweza kudhibiti ile shida. Hali ya kawaida kimasomo inaendelea. Kuna wazazi walikuwa na wasiwasi kwamba mambo yameharibika, wamekuja kwa wingi sana, wamekaa na watoto wao, tumefanya maombi and everything is operating normally in Dr. Aggrey High School. As you can see, I'm surrounded all over by my boys who are here in solidarity. Yes. Is it true, boys? Yes. So the boys are here and all is well. All is well.
Ndizo baadhi ya kauli zao, huku basi tukisubiri kuona kila ambacho kitaweza kufanyika, lakini mwalimu mkuu vile vile ameweza kuwasihi wazazi kutokuwa na shaka ya kwamba kila jambo litakuwa linachukuliwa kwa mpango. Nikiripotia TV47 kutoka shule ya sekondari ya Dr. Aggrey, mimi ni Julius Mariki Mwakibo.
Naam.